Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali.
Mimi tangu nimetoka nje ya chama, yani kuongozi, ni miaka karibuni nadhani 15. Hata mara moja sikuitwa katika kikao chochote kile. Mimi najijua na najua msimamo wangu, na hakuna mtu atakayenituma na hakuna fedha itakayenunua mie. Kwa kweli mimi natazama utu wetu. Hao walokuweko wana ilani zao, hao walokuweko wamefanya mambo ambayo yameonekana. Sasa sijui kuna hitilafu gani hata ikabidi sisi wanasiasa tunaamini kwamba kuchi hafi bandani. Nimejaribu sana kutaka kuona baadhi ya viongozi wa chama, lakini kwa kweli nimeshindikana.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali.
Najua kwanza nikishukuru chama kwa kuletea mtu mzima mwenzetu katika mifumo ya chama, kwa sababu hili jambo lilikuwa linakaribia kusahaulika, na nafuatilia sana Mheshimiwa Wasira kwa kweli, japo kuwa mtu mzima, lakini jamani, mtu akifika miaka 60 mpaka 80 ndo anakuwa kwenye nini wanasema, yuko kwenye peak, yani yuko kwenye hatua nzuri ya kuchangia mawazo yake. Kwa hivyo nafikiria ni uamuzi mzuri chama imefanya kumleta mtu mzima angalau kubalance ile uongozi wetu. Maana hapo utakuta pana mama mmoja, pana vijana wawili na mzee mmoja. Kwa kweli nawapongeza kwa uamuzi ambao uliochukua, na nafikiria hii italeta tija kubwa katika chama chetu. Unajua, katika bunge liloingia mie mwaka 2000 mpaka 2010, kwa kweli tulibahatika sana kwa sababu ilikuwa bunge la mchanganyiko, halikuwa na vijana tupu. Tulikuwa naye kina mzee Malecela, tulikuwa na kina mama Gertrude Mongella, na baadaye katika mwaka 2005 ndo akaongezeka Mheshimiwa Wasira, tulikuwa naye, naye alikuwa na mchango mkubwa kama wabunge wenzetu katika bunge letu. Kwa kweli ni mtu ambaye mwenye uwezo na mwenye upeo wa chama, na nafikiria hakuzuka kama hao wengine wavuzuka katika chama. Ameanza huku chini na sasa hivi haki yake kupewa nafasi hizi ili tuweze kupata miongozo yake na hatimaye kuleta ushindi kwa chama chetu. Sasa hizi ndo dharau za siku hizi hizi, kwa sababu mtu mzima tunasema dawa na dunia nzima bila watu wazima basi hata historia yetu isingekuweko hapa. Na watu wazima hasa kuanzia miaka 60 mpaka 80 ndo anakuwa kwenye nafasi ambayo anakuwa na data nyingi na anakuwa na maarifa mengi na uongozi wake unakuwa umetukuka. Kwa kweli nafikiria ni jambo zuri na tutafute ustaarabu huu tuendelee nalo, kwa sababu huko nyuma kuna mwalimu nani vile vile katika uongozi wao waliweka watu wazima, walikuwa na watu wazima kuwashauri katika masuala ya nchi, masuala ya siasa. Hata ukasikia kina Chairman Mao hao, kwa kweli jambo lilikuwa zito, wanateremka kwa wananchi na hasa watu wazima, na wanapata ufumbuzi kutokana na mawazo ya hao watu ambao watakumshauri mtu kama yule. Unajua hili swala sasa hivi kidogo na mie nimelishtukia. Kwa kweli sisi tulikuwa na utaratibu mzuri, mtu anataka kugombea, mwanachama na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo kila mmoja ana wakati kama huu inatangazwa hizo nafasi, iwe rais, iwe makamu, iwe nafasi yoyote ile, inafunguliwa milango, yoyote mwenye hamu yake anaingia kwenye ulingo. Kuna wengine wanakuja kuongeza CV zao, na sioni sababu kwa nini tuwazuie watu hao kuingia katika ulingo huu, kwa sababu hao walokuweko wana ilani zao, hao walokuweko wamefanya mambo ambayo yameonekana. Sasa sijui kuna hitilafu gani hata ikabidi kwamba wafanye taratibu za dharura. Maanake wakati fulani mkutano mkuu uamuzi kama haya na kwa mara nyingi linapotokea jambo la dharura, kajiuzulu mtu labda pahala na kadhalika. Lakini sisi bado tulikuwa na nafasi ya kukaa kupima ili swala, na sina mashaka kwa uteuzi uliofanyika ni mzuri tu, lakini nafikiria utaratibu kidogo iangaliwe tena, kwa sababu mambo ya chama ni kama bahari na samaki. Mwanachama chama kinategemea mwanachama na mwanachama anategemea chama. Kwa hivyo sifike mahala ikaamuliwa jambo ambayo mwanachama anabaki kubabaika. Msisahau kwamba wapiga kura mwisho ni wananchi wenyewe na wanachama. Kwa hivyo tulitizame hilo, tusiamue neno baadaye ikaleta hitilafu kwa hao wadau wetu ambao hatimaye wasije wakaamua vinginevyo. Na pili, tukimpa mtu nafasi, kwa sababu sisi wanasiasa tunaamini kwamba kuchi hafi bandani, kuchi anakufa ulingoni. Kwa hivyo tulikuwa tuwape fursa hao makuchi waingie wapambane, na atakayebakia mwisho ndo atakayemua mama ndo baba yetu. Kwa hivyo nafikiria Kidogo na wao wangepata fursa hii ya kugombea na kugombewa, ya kuchagua na kuchaguliwa. Nafikiria wangepewa fursa hiyo, ingekuwa ina tija zaidi kuliko hivi tunavyoona. Hilo silifahamu vizuri, lakini sasa hivi kazi kubwa ya chama, washuke kwa wanachama, waelimishe hilo njia walizopita, kwa sababu ukitazama hata historia ya Zanzibar ni historia mbaya sana. Waingereza walifanya kitu kama hichi, waliamua neno, kwa sababu wakati wa uhuru ule uliofanyika Zanzibar, formula iliyotengenezwa pale kwamba walikuwa wengi wamenyimwa nafasi ile na walikuwa wachache ndio wakapata fursa ile. Matokeo yake tukaona mwisho hadithi yakatokea yale mapinduzi yaliyotokea. Kwa hivyo tufanye neno ambayo iliyo na ridhaa ya watu wengi kuliko tukafanya jambo ambayo wakanufaika watu wachache na ikaleta athari kwa wananchi waliokuwa wengi. Kwa hivyo nafikiria tuangalie namna gani ya kusawazisha hili swala na tushuke chini tuwaelimishe wanachama wetu ili wapate kujua kwa nini hali imetokea kama hivi. Kwa hivyo nafikiria hilo ndio ushauri wangu kwa chama chetu. Na jingine, mimi nilijaribu kuingia kwenye NEC. Tuzungumze ukweli. Utaona utaratibu uliowekwa kwamba ni utaratibu, lakini kumbe nyuma pazia sijui kuna nini, ngumu kweli kweli kugombea nafasi yetu. Kwa sababu mimi chama sikuanza leo, nimeanza tangu wakati wa Afro Shirazi Youth League. Na kwa taarifa yenu, sisi tulipelekwa sehemu mbalimbali kwa sura ya kujitolea, kwa mfano kujenga mabarabara, kujenga Amani Stadium Michenzani, majumba ya Kilimani na kadhalika. Kwa hivyo ile utaratibu wa chama uko ndani mwetu. Na jingine naloliona sasa hivi, hili lazima tuliseme wanachama, sisi tunatumia mfumo wa siasa ujamaa na kujitegemea. Na siona pahala kulizungumzwa kama siasa hii tumeachana nayo. Lakini ilivyoondoka Azimio la Arusha, naogopa kusema kwamba viongozi wetu wengi wamekuwa mabepari. Viongozi wengi wanarumbika mali. Kwa hivyo nafikiria hili ni tatizo, kwa sababu tunasimamiwa na watu ambao hawana mawazo yanayolingana na watu wa kawaida kwa kweli, ambao ni wanyonge. Na chama chetu TANU na Afro Shirazi kilikuja kuwasaidia wanyonge, watu ambao hawana uwezo. Na siasa ile ndio iliyoibua watu wasomi, siasa ile ndio iliyoibua viongozi. Sasa tusiondokane na siasa ambayo inachangia faida ya watu wengi kuliko tukafanya hivi tunavyokwenda. Nchimbi nimeanza kumjua tangu alipokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Nchimbi ni msomi, Nchimbi ni mwanasiasa. Kwa kweli uteuzi wake mimi sina maneno, na namtakia kila la kheri, na kama pana jambo lolote la ushauri kuhusu Zanzibar, mimi nafikiria hata safari hii ikibahatika kwenda Dodoma tamtafuta nikazungumze naye, kwanza nimpongeze, pili halafu tuwe karibu karibu, tusiwe na siasa ambao wanakimbia watu. Siasa zetu bana, tushuke chini, tusikae maofisini. Siasa zote ziko mitaani, siasa zote iko mikononi mwa wanachama na wananchi wenyewe. Kwa hivyo tukikaa maofisini tu, basi ule ukweli wa misimamo ya watu wetu inakuwa vigumu kuiona. Na hii ushauri mimi nakumbuka nikaa na Mheshimiwa Kingunge Ngongale Mwiru, aliwahi kuniambia kwamba ukikaa ofisini tu siasa huwezi kuzifanya. Siasa ushuke na ushuke pande zote. Maybe karibuni nilienda katika baraza ambazo za wenzetu na ikaja shutuma kwamba mimi kama ninatumwa au kitu gani, lakini kwa kweli mimi najijua na najua msimamo wangu, na hakuna mtu atakayenituma na hakuna fedha itakayenunua mimi. Kwa kweli mimi natazama utu wetu na natazama ustaarabu na future ya nchi yetu. Kwa kweli hilo ndio nalo. Sherehe ziwe na uzito kila mwaka, kwa sababu hizi zinaamsha wanachama. Lakini utakuja kuona chama kina taratibu nzuri. Kwa mfano, kuna mikutano mkuu ya tawi, kuna mikutano mkuu ya jimbo, ya wadi na kadhalika, ya wilaya na mkoa. Lakini vitu hivi sasa hivi tumeanza kupoteza, tunatoka nje ya ustaarabu wetu. Kwa kweli hili jambo si zuri, na iwe kila wakati kuanzia grassroots, kuanzia chini kwenye tawi yafanyika haya mambo, sherehe kwa mfano, mwamko, na kila wakati tuwe tunapeana taarifa, tusiache watu wakawa wanazungumza wanavyotaka wao kuhusu chama chetu na viongozi. Nafikiria tuwe nashuka kila wakati chini na viongozi wetu kila wakati wawe karibu na watu. Mimi jaribu sana kutaka kuona baadhi ya viongozi wa chama, lakini kwa kweli nimeshindikana kutokana na wigo uliowekewa. Zamani tuseme tukitaka kumuona hata rais wa nchi, tukimkosa maofisini tunaenda tu chamani pale, na sio issue kubwa kumuona, unaona. Kwa hivyo nafikiria tungerudi tukatazama utamaduni wetu kuhusu chama na wanachama wake. Nafikiria hili jambo lingesaidia na ingetupa ufanisi mkubwa kuliko hivi tunavyoona. Tangu nimetoka nje ya chama Ni, yani kuongozi ni miaka karibuni nadhani 15. Hata mara moja sikuitwa katika kikao chochote kile, si cha tawi, si cha wadi, si cha na hivi karibuni tulialikwa, hao wenzetu nje wanajua kufanya siasa. Wakati wa uhuru wa nchi fulani hivi, balozi wao walitualika sisi, na kwa kweli tukajisikia kwamba tuna mchango mzuri na tumejaribu kuuza nchi yetu kwa hao mabalozi kuhusu masuala ya watoto wetu kwenda kusoma kwao, kuhusu matibabu na kadhalika. Kwa hivyo tukipata fursa kama hii, na sisi tunakuwa na nafasi ya kuiuza nchi yetu kwa manufaa ya nchi yetu. Ushauri wangu mkubwa, kama chama kishuke kwa wananchi, chama kisipuuze viongozi wastaafu, na laiti nafikiria ikiwa Mheshimiwa Wasira atakumbuka, nafikiria afanye mkutano mmoja kuwaita wastaafu wenzake wote ili wakae tupeane mawazo, kwa sababu tuna michango mingi. Na unajua mambo ya siasa kama mpira, mimi nishakuwa mchezaji mpira, ukiweko uwanjani mambo yanofanyika sio wanaona wachezaji nje kule. Tunapotoka nje sasa nimekuja kuona mambo mengi ambayo ilikuwa siyajua wakati mimi nilikuwa key player katika chama. Kwa kweli nafikiria shukeni, njooni, vueni majoho yenu, kaeni kwa wananchi wa kawaida kwenye vibaraza vyetu, kaeni katika recreation places hizi, mtafute habari ambazo muweze kuzifanyia kazi kwa tija ya chama chetu na watu wetu kwa ujumla.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.